Nadhani baada ya kuwaita wachochezi wananchi raia wa Tanzania walioamua kutumia fursa ya mtandao vizuri kuliko walivyokuwa wanaitumia mwanzo. Sasa hivi wamegundua kwamba mtandao unaweza kuwa sauti yao, unaweza kuwaunganisha. Mwanzoni mitandao ilikuwa inatumika kuangalia vitu vya ajabu ajabu, kusikiliza nyimbo za ajabu ajabu, kuangalia content za ajabu ajabu zinazoharibu maadili, zinavunja maadili. Ila Mtanzania amegundua kwamba yale niliyokuwa nayafuatilia siku zote, yale niliyokuwa nayasikiliza siku zote, yaliyokuwa yananifanya niweke hela yangu kwenye simu niyafuatilie, hayana umaana wowote, na wale wote waliokuwa wanatengeneza hizo content nao hawana umaana wowote kwenye maisha yake. Mtanzania ameshatambua. Kwa hiyo baada ya kutuita wachochezi, sisi tunaomba pongezi kwa sababu tumeshatambua njia nzuri ya kutumia mitandao yetu. Hii fursa ya mitandao tuliokuwa tunaangalia chupi chupi na kusikiliza content za ajabu ajabu, si bomba linazibua mtaro, sijui nini. Tumebadilika sasa hivi, tunaanza kujadiliana na kujua shida zetu ni nini na tunatafuta njia za kuzitatua. Kwa hiyo tunaomba mbadilishe kauli, sio uchochezi. Watanzania wameanza kujitambua na kutumia fursa yao ya mtandao vizuri. Bwana, njiwa na mwewe hapa. Naongea mitandaoni kama vile ninaongea mimi na wewe. Nadhani baada ya kuwaita wachochezi wananchi raia wa Tanzania walioamua kutumia fursa ya mtandao vizuri kuliko walivyokuwa wanaitumia mwanzo. Sasa hivi wamegundua kwamba mtandao unaweza kuwa sauti yao, unaweza kuwaunganisha. Mwanzoni mitandao ilikuwa inatumika kuangalia vitu vya ajabu ajabu, kusikiliza nyimbo za ajabu ajabu, kuangalia content za ajabu ajabu zinazoharibu maadili, zinavunja maadili. Ila Mtanzania amegundua kwamba yale niliyokuwa nayafuatilia siku zote, yale niliyokuwa nayasikiliza siku zote, yaliyokuwa yananifanya niweke hela yangu kwenye simu niyafuatilie, hayana umaana wowote, na wale wote waliokuwa wanatengeneza hizo content nao hawana umaana wowote kwenye maisha yake. Mtanzania ameshatambua. Kwa hiyo baada ya kutuita wachochezi, sisi tunaomba pongezi kwa sababu tumeshatambua njia nzuri ya kutumia mitandao yetu. Hii fursa ya mitandao tuliokuwa tunaangalia chupi chupi na kusikiliza content za ajabu ajabu, si bomba linazibua mtaro, sijui nini. Tumebadilika sasa hivi, tunaanza kujadiliana na kujua shida zetu ni nini na tunatafuta njia za kuzitatua. Kwa hiyo tunaomba mbadilishe kauli, sio uchochezi. Watanzania wameanza kujitambua na kutumia fursa yao ya mtandao vizuri. Bwana, njiwa na mwewe hapa. Naongea mitandaoni kama vile ninaongea mimi na wewe.